Saidi Comorien, Big Time Production. Oh, yeah. Ah. Kila mwanadamu mapungufu yake ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Kila mwanadamu mabaya yake yeye ni ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Kila mwanadamu matatizo yake yeye ni ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Kila mwanadamu machungu yake yeye ni ye mwenyewe na Mola ndo anajua. Jipe moyo usikate tamaa, kumbuka tunaishi kwa nguvu ya Mola. Jipe moyo usikate tamaa, kumbuka na wewe umeumbwa.
Leo nimejikuta mwenyewe kwenye mji mkubwa wa New York. Rafiki yangu Side mwenyewe takiwa hajanipokea airport, lakini hakujitokeza.
Haya maisha yasije kukuchanganya, ukaabudu wengine ukamwacha Mola.
Nimepiga simu, nimepiga simu, hata hapokei.
Let me talk to you. Nataka kusema sana. No, si sana. Kuhusu watu aina fulani. Zeya AY sema. Mikono juu. Onyesha kama fagiri mwamba kisha. Mikono juu. Onyesha kama fagiri mwamba kisha. Mikono juu. Onyesha kama fagiri mwamba kisha. Mikono juu. Onyesha kama fagiri mwamba kishamba. Nyosha mikono ishara tumapiga bao. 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 Yatazama vema macho yangu right now. Nishapitia mambo mengi hata zaidi yao. Unapong'ata kwangu na kupulizia kwao. Unapochoka zaidi baada ya kuona mimi nacheka nao. Leo nakupa kweli baada ya kuona unanispa. Cheza nami mbali sitaki hata unisaba. Sikujui.
Angalau hata nimepata taxi. Sasa hata napoelekea naona sielewi. Wahenga wasema mtoto wa kiume kujituma, lakini leo naona leo kazi ipo. Sasa ingekuwa singekuwepo na nani na hicho kitabu changu kidogo chenye maadresi, ingekuwaje leo? Du. Ndiye New York. Hebu cheki magorofa zilivyopangana. Kwa kweli sijui itakuwaje leo. Walai sijui itakuwaje. Hebu subiri. Nakumbuka Sidi alishawahi kutamka kitu kwamba sijui pa kuchukulia treni, sijui Times Square, kitu kama hicho sijui. Sehemu hii ndio inaonekana sijui ndio Times Square yenyewe. Sasa pa kuchukulia treni ndio wapi sasa? Ha. Yaani magari, magorofa usiseme. Watu kibao jamani. Sasa kwa kweli kama ndio train hapa, train itapita wapi? Jamani jamani. Mungu wangu.
Kila wama kama vipi wepotea, fanya usafe tu kwangu pate kitu fu, niogope kama gopa fua mbuzi kama FDQ. Bado nafanya mema nikipata nikikosa na mshukuru Mungu tu. Kikulacho mbona kinguoni mwako, Bwana kuwa mbona
Hebu acha kwanza nimuulize huyo taxi driver manake.
dili zako kazi na buma basa sila usilete kwangu kama zari osu lako jitume kibinga wangu sona katu kazi tu kupiga
Yaani hata sielewa anachonielezea huyu bwana. Sijui kitu kwamba sijui nikachukulia train chini ya udongo. Inakuwaje train chini ya udongo? Kwa kweli.
kila sana kupatano. Shida zangu kwani zina kusuni, hata raha zangu zina kusuni, pia maisha yangu yana kusuni. Hoya hoya hoya, onyesha kama fagiri mwamba kisha, onyesha kama fagiri mwamba kisha, onyesha kama fagiri mwamba kisha, onyesha kama fagiri mwamba kishamba. Nyosha mikono ishara tumapiga bao, nyosha mikono ishara tumapiga bao.
Hey, naona hii New York hapa hakuna mtu anayejali kuhusu mtu hapa. Yaani kila mtu anapita hapo njiani kama vile haoni mtu. Kama vile wako wenyewe barabarani vile.
Hata simuona kumuuliza hapa wala kumuomba msaada. Kasheshe. Lakini hapa ingekuwa nyumbani da hapa. Yaani hata ungepata tatizo ya kupata issue sijui hapo unapoelekea. Watu ni wakarimu, watasimama na kukuuliza na kuongea na wewe bila hata tatizo. Lakini hapa jamani, watu wananipita pita kama vile sionekani.
Msichukulie poa. Chukulie poa.
Hao nimekufa au mimi jini? Jamani, hello. Kama njoo anapojiita Side Mnyamwezi wenyewe njoo huu ya kuniacha kwenye mataa. Kwa kweli jamani, kama hamu ya kukaa hapa tena sina. Sina kabisa, sina hamu tena. Yaani nimeshazunguka muda kama dakika 45 hivi jamani. Yaani sioni cha treni, sioni cha train station. Nachoona hapa tu babake. Yaani mapicha picha tu. Kazi ipo. Balaa. Aha. Nafikiri sijui ndio train yenyewe station hiyo. Ehe, njoo hiyo hapo. Hebu ngoja nikacheki kwanza. Yes, naona njoo hapo. Sasa nafanyaje hapo sasa? Yaani nitaingiaje huko sijui chini ya udongo sijui inakuwaje hapo? Oh, he Mungu wangu. Yaani naona hawa madude hata nataka kuniacha niingie. Lakini mbona hawa wazungu wote wanapita bila tatizo? Jamani unajua, yaani nilikuwa nifahamu mtoto wa mjini toka nyumbani. Sasa hapa, yaani nimetoka bonge la mshamba. Yaani hata kupita kwenye haya madude yananishinda. Yaani natia aibu. I say. Yaani siwezi hata kumhadisia mtu yoyote huko nyumbani. Yaani bonge la aibu. Okay, poa tu. Hakuna mtu aliyokamilika. Tumia vikadi vidogo hapa. Lakini simuona hata kuna cha conductor wala sijui simuona hata konda wala nini. Kumpa hizo pesa. Hebu ngoja nikamuulize kwanza huyu jamaa. Nafikiri atakuwa anajua inakuwaje hapa. Nafikiri kila mtu katika maisha yake ashawahi kuwa hata mshamba kidogo kaibika katika kitu fulani anachojua mwenyewe katika maisha yake. Nafikiri leo kwa kweli leo ni siku yangu, mzee mzima naaibika. Hivi huyu jamaa afanyambia sijui niweke pesa kwenye haya madude. Hivi anachotaka niendelee kutoka bonge la mshamba hapo au? Haya hapo, naona imekubali. Haya. Naona mambo njoo haya. Hebu tukaangalia huko mbele kwa mbele.
Unavyodhani ndivyo sivyo, maisha ni safari isiyokuwa na likizo. Naongeza msisitizo kama usimsahau mtu mwenye matatizo.
Haya matatizo tunayopata hapa hata singeweza kutokea. So nakumbuka nimemtumia Uside, nimtumia message vizuri tu pamoja na tarehe na muda, sijui kila kitu ya nani ya ndege yangu. Sijui kuipata au kuna kitu kimemtokea.
Kule anacheka, usimtukuze tu mwenye nyumba na gari, kumbuka maskini na utajiri zote hali. Unavyodhani ndivyo sivyo, sivyo ndivyo, dunia ndivyo ilivyo, kuna bana matatizo. Kama leo umepewa basi mshukuru.
Naona treni yangu hiyo. Hebu ngoja nikimbilie kabla sijakosa.
Nazama mrushie kamba, sikia kilio cha mtu mzima, Bongo mpaka Uganda. Unavyodhani ndivyo sivyo, maisha ni safari isiyokuwa na likizo. Naongeza msisitizo kama usimsahau mtu mwenye matatizo.
Wababe walikuwa nazo na sasa wana tena, wamebaki na viulizo.
Oh Mungu wangu. Tafadhali naomba unisaidie. Yaani niko hoi. Hebu ngoja kwanza nicheki hiyo agenda yangu yenye maaddress niangalie kama kila kitu kiko fresh.
Naomba kila kitu kiwe fine. Naomba kila kitu kiwe fresh hapa. Ah, okay. Naona sijui ndio kitu changu hicho kinakuja. Naona kitu changu hii hapo. Naomba nisaidie. Safari yangu kubaki huko jamani, ilichobaki nimalize vizuri. Maana yake leo cha moto nakiona. Nimekiona kweli.
Unavyodhani ndivyo sivyo, maisha ni safari isiyokuwa na likizo.